Ita. Twende.
Hello?
Mheshimiwa Mbowe, habari za kazi, karibu katika Jahazi bwana.
Naam.
Vipi huu mwaliko amekupokea kwa rais?
Ndio.
Mlipokea au hamjapokea?
Sisi hatujapokea mwaliko wowote wa simu au maandishi, na wala hatujui wenzetu wamealikwa kwenye utaratibu gani, labda wao waeleze.
Ndio. Okay.
Sisi hatujapokea mwaliko, hatujapokea mwaliko wa simu au wa barua au wa maandishi yoyote, hata email, na hatujui ajenda ilikuwa ni nini. Maana labda pengine kila mmoja wetu amekwenda kivyake, wanajuana wenyewe waliokwenda walikwenda kwa ajenda gani, pengine watajua wao kuliko sisi.
Ndio.
Mheshimiwa Rais na hakika na utaratibu wake wa kufanya kazi ambao anaujua bora, na sisi swala la kutaka maridhiano katika taifa tumelizungumza kwenye mikutano, tumelizungumza kwa barua.
Ndio.
Sasa kwa hiyo sisi na kazi yetu tulishafanya kwa mdomo na tukafanya kwa maandishi.
Ndio.
Tunachokungojea ni kusikia wao watajibu vipi, lakini tumesikia majibu yao ya mdomo, hatujasikia majibu yao ya maandishi, na tunaamini serikali inafanya kazi kwa maandishi, tukiamini kuna siku watajibu barua yetu ambayo tumewaandikia. Kama hawakujibu, basi itakuwa ni bahati mbaya sana.
Ndio.
Issue sio kukutana na rais, issue ni kuweka mifumo ambayo itawezesha watu kuzungumza mambo mbalimbali ambayo yanalikwaza taifa.
Okay.
Na mambo tunayotaka sisi tushauriane na rais ni mambo ya kazi, ni mambo ya uchaguzi, ni mambo ya hali ya usalama katika nchi, ni mambo yanayohusu demokrasia, sio mazungumzo. Tunataka tuzungumze mambo mazito ya kazi.
Mm.
Sio chai.
Kwa hiyo sisi tunategemea wao watakavyo respond, sisi tutareact accordingly.
Lala.
Nisitoshe kwa sasa hivi kusema hatujapata majibu ya barua yetu, na tutaendelea kusubiri kama wataandika, lakini sisi tunaendelea na kazi ya ujenzi wa demokrasia.
Mm. Okay.
Asante Mheshimiwa Freeman Mbowe. Lakini nimeona kama pale jimboni kulitaka kufanyika mkutano alafu vijana kama wakakugeuka, kuna tatizo gani?
No. Kwanza wale vijana walikuja mapema, ni vyema ukajua kwanza background.
Ndio. Sawa.
Wakaletwa na mabasi, na hata namba za mabasi yaliyowaleta tunazo na tumewakabidhi polisi.
Sawa.
Alafu baada ya hapo wakasogeza eneo la mkutano wakiongozwa na
Mhm.
wakakusanya kikundi pale mbele muda wa saa 12 kasoro dakika 7 hivi, wakati naelekea kufunga mkutano, wakati kimsingi tushamaliza mkutano, ilikuwa muda saa 12 kasoro dakika 7, dakika 7 zile za kuaga na nini, ndio wale wakaanza kushauti.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi nakumbuka maneno ya mwisho niliwaambia polisi, tuliwaambia kuna watu ambao walikuwa wameandaliwa mapema na mnawajua na mmesimama nao katikati, wanafanya vurugu hivyo, tunategemea sasa nyinyi kama polisi wathibiti hao.
Ndio.
Kwa hiyo busara yetu ilikuwa ni kukaa kimya tu na kuona wale vijana wanamaliza shughuli yao, na muda wenyewe mkutano ukawa umekwisha, tukakusanya vifaa vyetu tukaondoka katika eneo la tukio. Na baada ya kuondoka eneo la tukio, tuliwapa taarifa ofisi ya polisi ya mkoa, maana ya gari walikuwa ni sehemu ya kuratibu lile zoezi. Kwa sisi tulipeleka akili yetu katika ngazi ya mkoa. Niliongea na kamanda wa polisi wa mkoa Hamduni, nao anachukua jukumu la kupeleka malalamiko rasmi.
Okay, jambo jingine Mheshimiwa Freeman Mbowe, nafikiri umesikia swala la Bernard Membe kuondolewa wanachama kwenye chama chake cha Mapinduzi. Vipi, ameomba labda mmempokea upande wa pili huko kwenu?
Sisi kama unavyojua hatufanyi maamuzi yetu bila tafiti, kwa sababu ni kubali tu ukweli tu kwamba chama chetu ni chama cha siasa, kinaweza kupokea wanachama kutoka vyama mbalimbali na wengine hata wasio na vyama, pengine wakaanzia wanachama wao ndani ya Chadema kwa mara ya kwanza.
Sawa.
Tuko tayari kuwapokea, maana chama kinakuwa kwa kupata wanachama.
Sawa.
Inawezekana sana katika siasa, alikuwa adui yako jana, leo akawa mwenzako.
Ndio.
Hayo mambo yanawezekana sana, lakini ni ukweli usiopingika vile vile kwamba chama chetu kimepata faida na hasara za kuchukua watu kutoka Chama cha Mapinduzi. Tume experience baada ya 2015 mpaka 20 tumejifunza mambo mengi sana kuhusu kubeba wanasiasa ambao hawaijui itikadi yenu, hawaamini katika itikadi yenu, hawaamini katika malengo yenu, lakini pengine wanaangalia maslahi yao ya muda mfupi.
Ndio. Ndio.
Experience hiyo hali hiyo, na ni kiri imetupa somo la kutosha.
Okay.
Kwa hiyo hatuna haraka ya kumpokea kada yote wa chama chote cha siasa. Panapojitokeza kweli kuna mtu anataka kujiunga na chama chetu, hatuna sababu ya kumkatalia mtu, lakini tunaweza kumpokea mtu tukamweka katika uangalizi. Yako mambo mengi yanaweza kuzungumzika kutokana na haiba ya mtu.
Sawa.
Nisingependa kwenda kwenye mjadala wa Mheshimiwa Membe kwa sababu yeye naye ni Mtanzania, ana haki ya kujiunga na chama chetu akiona kinaweza kikakidhi matamanio yake ya kiitikadi. Sasa hilo mimi sijui, maana sijui misimamo yake ya kiitikadi, na nisiwe mpiga ramli kwamba labda labda labda, hapana, nisizungumzie ramli.
Sawa.
Nasema tutakuwa waangalifu sana katika kupokea wanachama ambao wametoka kwenye vyama vingine vya siasa kwa sababu ya experience ambayo tumeipata kwa miaka michache iliyopita, kwamba watu wanahama vyama wengi si kwa sababu wanaamini katika mnachokiamini, ila unakuta wanaona pengine kuna fursa ya maslahi fulani.
Hilo tuachie sisi. Ndio.
Sasa hatuwezi kuongozwa na maslahi pekee, lazima tuongozwe vile vile na malengo makubwa ya kitaasisi.
Ndio, ndio.
Okay. Naita.
Twende.
Hello?
Mheshimiwa Mbowe, habari za kazi, karibu katika Jahazi bwana.
Naam.
Vipi huu mwaliko amekupokea kwa rais?
Ndio.
Mlipokea au hamjapokea?
Sisi hatujapokea mwaliko wowote wa simu au maandishi, na wala hatujui wenzetu wamealikwa kwenye utaratibu gani, labda wao waeleze.
Ndio. Okay.
Sisi hatujapokea mwaliko, hatujapokea mwaliko wa simu au wa barua au wa maandishi yoyote, hata email, na hatujui ajenda ilikuwa ni nini. Maana labda pengine kila mmoja wetu amekwenda kivyake, wanajuana wenyewe waliokwenda walikwenda kwa ajenda gani, pengine watajua wao kuliko sisi.
Ndio.
Mheshimiwa Rais na hakika na utaratibu wake wa kufanya kazi ambao anaujua bora, na sisi swala la kutaka maridhiano katika taifa tumelizungumza kwenye mikutano, tumelizungumza kwa barua.
Ndio.
Sasa kwa hiyo sisi na kazi yetu tulishafanya kwa mdomo na tukafanya kwa maandishi.
Ndio, ndio.
Tunachokungojea ni kusikia wao watajibu vipi, lakini tumesikia majibu yao ya mdomo, hatujasikia majibu yao ya maandishi, na tunaamini serikali inafanya kazi kwa maandishi, tukiamini kuna siku watajibu barua yetu ambayo tumewaandikia. Kama hawakujibu basi itakuwa ni bahati mbaya sana.
Ndio.
Issue sio kukutana na rais, issue ni kuweka mifumo ambayo itawezesha watu kuzungumza mambo mbalimbali ambayo yanalikwaza taifa.
Okay.
Na mambo tunayotaka sisi tushauriane na rais ni mambo ya kazi, ni mambo ya uchaguzi, ni mambo ya hali ya usalama katika nchi, ni mambo yanayohusu demokrasia, sio mazungumzo. Tunataka tuzungumze mambo mazito ya kazi.
Sio chai.
Kwa hiyo sisi tunategemea wao watakavyo respond, sisi tutareact accordingly.
Lala.
Nisitoshe kwa sasa hivi kusema hatujapata majibu ya barua yetu, na tutaendelea kusubiri kama wataandika, lakini sisi tunaendelea na kazi ya ujenzi wa demokrasia.
Okay.
Asante Mheshimiwa Freeman Mbowe. Lakini nimeona kama pale jimboni kulitaka kufanyika mkutano alafu vijana kama wakakugeuka, kuna tatizo gani?
No. Kwanza wale vijana walikuja mapema, ni vyema ukajua kwanza background, wakaletwa na mabasi na hata namba za mabasi yaliyowaleta tunazo na tumewakabidhi polisi.
Ndio. Sawa. Sawa.
Alafu baada ya hapo wakasogeza eneo la mkutano wakiongozwa na wakakusanya kikundi pale mbele muda wa saa 12 kasoro dakika 7 hivi, wakati naelekea kufunga mkutano, wakati kimsingi tushamaliza mkutano, ilikuwa muda saa 12 kasoro dakika 7, dakika 7 zile za kuaga na nini, ndio wale wakaanza kushauti.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Mimi nakumbuka maneno ya mwisho niliwaambia polisi, tuliwaambia kuna watu ambao walikuwa wameandaliwa mapema na mnawajua na mmesimama nao katikati, wanafanya vurugu hivyo, tunategemea sasa nyinyi kama polisi wathibiti hao.
Ndio.
Kwa hiyo busara yetu ilikuwa ni kukaa kimya tu na kuona wale vijana wanamaliza shughuli yao, na muda wenyewe mkutano ukawa umekwisha, tukakusanya vifaa vyetu tukaondoka katika eneo la tukio. Na baada ya kuondoka eneo la tukio, tuliwapa taarifa ofisi ya polisi ya mkoa, maana ya tayari walikuwa ni sehemu ya kuratibu lile zoezi. Kwa sisi tulipeleka asili yetu katika ngazi ya mkoa. Niliongea na kamanda wa polisi wa mkoa Hamduni, nao anachukua jukumu la kupeleka malalamiko rasmi.
Okay, jambo jingine Mheshimiwa Freeman Mbowe, nafikiri umesikia swala la Bernard Membe kuondolewa wanachama kwenye chama chake cha Mapinduzi. Vipi, ameomba labda mmempokea upande wa pili huko kwenu?
Sisi kama unavyojua hatufanyi maamuzi yetu bila tafiti, kwa sababu ni kubali tu ukweli tu kwamba chama chetu ni chama cha siasa, kinaweza kupokea wanachama kutoka vyama mbalimbali na wengine hata wasio na vyama, pengine wakaanzia wanachama wao ndani ya Chadema kwa mara ya kwanza.
Sawa.
Tuko tayari kuwapokea, maana chama kinakuwa kwa kupata wanachama.
Inawezekana sana katika siasa alikuwa adui yako jana, leo akawa mwenzako.
Ndio.
Hayo mambo yanawezekana sana, lakini ni ukweli usiopingika vile vile kwamba chama chetu kimepata faida na hasara za kuchukua watu kutoka Chama cha Mapinduzi. Tume experience baada ya 2015 mpaka 20 tumejifunza mambo mengi sana kuhusu kubeba wanasiasa ambao hawaijui itikadi yenu, hawaamini katika itikadi yenu, hawaamini katika malengo yenu, lakini pengine wanaangalia maslahi yao ya muda mfupi.
Ndio. Ndio.
Tume experience hiyo hali hiyo, na ni kiri imetupa somo la kutosha.
Okay.
Kwa hiyo hatuna haraka ya kumpokea kada yote wa chama chote cha siasa. Panapojitokeza kweli kuna mtu anataka kujiunga na chama chetu, hatuna sababu ya kumkatalia mtu, lakini tunaweza kumpokea mtu tukamweka katika uangalizi. Yako mambo mengi yanaweza kuzungumzika kutokana na haiba ya mtu.
Sawa.
Nisingependa kwenda kwenye mjadala wa Mheshimiwa Membe kwa sababu yeye naye ni Mtanzania, ana haki ya kujiunga na chama chetu akiona kinaweza kikakidhi matamanio yake ya kiitikadi. Sasa hilo mimi sijui, maana sijui misimamo yake ya kiitikadi, na nisiwe mpiga ramli kwamba labda labda labda, hapana, nisizungumzie ramli.
Sawa.
Nasema tutakuwa waangalifu sana katika kupokea wanachama ambao wametoka kwenye vyama vingine vya siasa kwa sababu ya experience ambayo tumeipata kwa miaka michache iliyopita, kwamba watu wanahama vyama wengi si kwa sababu wanaamini katika mnachokiamini, ila unakuta wanaona pengine kuna fursa ya maslahi fulani.
Hilo tuachie sisi. Ndio.
Sasa hatuwezi kuongozwa na maslahi pekee, lazima tuongozwe vile vile na malengo makubwa ya kitaasisi.
Ndio, ndio.
Okay.